Hapa Mwanza ziwani kule wanataka kujenga hoteli moja inayoelea majini. Sasa haya ni mambo ambayo yanafanywa kwamba pamoja na biashara katika jiji la Mwanza, lakini serikali inataka jiji hili pia liwe jiji la utalii. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tayari ameshazungumza na mwekezaji mmoja, na sisi tuanze kuwa na hospitali za majini zile zinaelea. Moja iko kule Zanzibar, lakini wale waliokwenda Japan, ukienda eneo moja linaitwa Guntu, kuna hoteli ya namna hiyo inaelea kule. Ukienda London kule kuna hoteli inaitwa Sunborn. Mimi nimebahatika kufika pale. Ni hoteli zinavutia, ziko huko na watalii wanavutiwa sana kwenda maeneo kama hayo kwa ajili ya kupumzika. Lakini pia halmashauri ya jiji la Mwanza inaendelea na mipango yake ya kujenga bustani. Wanataka kujenga bustani eneo lile pale jirani na BOT ama jirani na ile jirani na pale Kirumba pale. Wanataka kujenga hoteli. Unajua huu mji wa Mwanza una urafiki na mji mmoja wa Ujerumani unaitwa Tempere. Sasa wameamua kuhuisha yale mahusiano na sasa tayari mazungumzo yameanza. Unajenga mji wa kisasa pale ambao utakuwa unavutia watalii, lakini pale patakuwa na sehemu za kupumzika, patakuwa na sehemu za biashara na sehemu nyingine nyingi ambazo zitavutia watalii wengi kwa ajili ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanafanyika hapa Mwanza, na matarajio yetu ni kwamba yatakapokuwa yamekamilika, bila shaka yatakuwa yamechangia kwa kiasi kikubwa sana kuleta sura mpya ya jiji letu hili la Mwanza. Lakini mkoa huu pia wa Mwanza ni mkoa muhimu kwa nchi yetu kwa sababu ni mkoa wa pili unaofanya vizuri katika kuchangia kwenye pato la taifa. Katika mwaka 2019 makusanyo ya fedha kutoka mkoa wa Mwanza yalikuwa shilingi trilioni 10.2, na kwa mwaka huo ikawa Mwanza imechangia kwenye pato la taifa kwa asilimia 7.3. Lakini mwaka uliofuata, yani mwaka 2020, Mwanza ilikusanya shilingi trilioni 10.9 na mkoa ukawa umechangia kwenye pato la taifa kwa asilimia 7.38. Kwa hivyo utaona jinsi Mwanza inavyochangia kwa kiasi kikubwa, na ni wa pili ukitangulia na Dar es Salaam. Dar es Salaam wao kwa mwaka jana, mwaka 2020, wamechangia kwenye pato la taifa kwa asilimia 17.02, kwa baada ya hapo imefuata Mwanza. Kwa hiyo mkoa huu unafanya vizuri na serikali inatupia jicho la uhakika sana kwa mkoa wa Mwanza, ikitambua kwanza ukubwa wa mkoa huu, mchango wake kwenye pato la taifa, lakini pia kwa kutambua jitihada ambazo wananchi wa Mwanza wanazifanya za kuhakikisha wanachangia kwenye maendeleo ya taifa letu. Serikali hapa Mwanza imeleta shilingi bilioni 344 kwa ajili ya kuchangia kwenye maeneo mbalimbali ya maendeleo, shughuli za maendeleo ambazo zinaendelea hapa Mwanza. Tumeleta shilingi takriban bilioni 14 katika mradi wa ujenzi wa stendi ya Nyamuhongolo na Nyegezi. Stendi ya Nyamuhongolo imeshafika asilimia 79, stendi ya Nyegezi ujenzi wake umefika asilimia 45, na fedha hizi ni sehemu ya gharama za mradi za jumla katika ujenzi wa miradi hii ambayo itagharimu shilingi bilioni 44.7. Lakini tunajenga soko la kisasa pale mjini, tumeshaleta shilingi bilioni 8 kwenye kipindi hiki cha miezi 6, na mradi huu umefikia asilimia 42, na utakapokamilika utagharimu shilingi bilioni 20.3. Lakini pia kuna ujenzi wa jengo la abiria pale uwanja wa ndege wa Mwanza. Katika kipindi hiki cha miezi 6 serikali imeleta shilingi bilioni 4.5. Mradi huu kwa sasa umefikia asilimia 85 na ukikamilika utagharimu shilingi bilioni 13.3. Pale kwenye uwanja wa ndege ule, lile jengo la abiria linalojengwa, kutakuwa na sehemu kubwa kama tatu hivi. Kutakuwa na ule ukumbi wa abiria wanaofanya safari za ndani. Unajengwa ukumbi pale utakaokuwa na uwezo wa kuhudumia abiria 400 kwa mara moja. Lakini pia unajengwa ule ukumbi wa abiria wale wa kimataifa wanaokwenda nje ya nchi. Unajengwa ukumbi pale wa abiria 200. Lakini pia inajengwa eneo la VIP. Unajua viwanja hivi vinapokwenda kwenye kutoa huduma za kimataifa lazima uwe na sehemu maalum ya watu mashuhuri VIP. Kwa linajengwa hilo eneo lenye uwezo wa kubeba abiria 140. Hiyo ndio kazi inayoendelea pale kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza. Lakini pia kuna ujenzi wa MV Mwanza, ile meli kubwa kabisa ya kubeba abiria. Tunatarajia meli hii itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, lakini pia tani 400 za mizigo. Kazi ya ujenzi wa meli hii imeshafikia asilimia 89, na ujenzi huu utakapokamilika mwaka 2022 mwezi Mei, matarajio yetu tutagharimu shilingi bilioni 89.154. Lakini kuna ujenzi wa daraja letu kubwa kabisa la Afrika Mashariki na Kati, daraja la Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2. Kazi hii kwa sasa imeshafikia asilimia 31.1, na mradi huu unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 699.127. Na kama mnavyofahamu, kwenye kipindi hiki cha miezi 6 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Ameendelea kutoa msukumo mkubwa wa kukamilisha daraja hili, na kwenye kipindi hiki tu peke yake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshaleta shilingi bilioni 174 kuhakikisha mradi huu wa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi haukwami na unakamilika kama ilivyopangwa. Na hata mimi mwenyewe juzi nilikuwa Chato, wakati nakuja hapa Mwanza nimepita kwenye lile daraja la wakandarasi lile ambalo tayari linavusha magari kutoka Kigongo mpaka Busisi, tayari unavuka juu ya maji. Ni mambo makubwa ambayo yanafanywa na serikali yetu. Lakini kwenye sekta ya afya, serikali hapa Mwanza imeleta shilingi bilioni 15.2, tumeleta shilingi bilioni 8.3 kwa ajili ya kujenga hospitali tatu za wilaya. Ujenzi huu unafanyika Sengerema, Kwimba na Misungwi, lakini pia tunamalizia hospitali mbili za wilaya, tunamalizia kule Buchosa na Ilemela. Pia tunajenga vituo vya afya vitano na tunajenga zahanati 21, lakini pia tunakarabati na kujenga vituo vya huduma takriban 48. Tumeleta pia shilingi bilioni 6.4. Hizi sasa ni kwa ajili ya kununua dawa. Tunafahamu pia serikali inataka sana kuimarisha upatikanaji wa dawa. Kwenye sekta ya elimu hali kadhalika serikali hapa Mwanza imeleta shilingi bilioni 38.7 ambazo zimekwenda kwenye miundombinu ya shule za msingi, tumepeleka kama bilioni 11, kwenye elimu bila malipo kama bilioni 8 zimetolewa kwa miezi 6, lakini pia tunatarajia kuleta shilingi zingine bilioni 19.7 kutoka kwenye mpango wa fedha zinazotokana na mpango ule wa ustawi wa jamii ambazo tumezipata kutoka IMF. Tunatarajia kujenga hapa Mwanza madarasa 985 kiasi hicho. Maana yake mnafahamu kwenye ule mpango nchi nzima tunakwenda kujenga madarasa 15,000. Kwa hiyo hapa Mwanza yatapatikana madarasa 985 kwa ajili ya watoto wetu watakaoanza kidato cha kwanza wasipate adha ya mahali pa kukaa. Lakini kwenye miundombinu tumeleta pia fedha nyingi ambazo zinaendelea kufanya kazi kwa ajili ya TARURA na TANROADS. Tumeleta fedha nyingi pia kwenye usambazaji wa umeme REA, ambapo kama shilingi bilioni 42.6. Tumeleta fedha kwa ajili ya miradi ya maji kama bilioni 20 kwenye miezi 6 hii, lakini pia kwenye awamu ya tatu ya TASAF, ule mfuko wa maendeleo ya jamii kwa ajili ya kusaidia kaya masikini, tumeleta kama shilingi bilioni 5.6. Ndugu zangu, nazitaja hizi kuonesha kwamba Mwanza wakati inachangia kwenye pato la taifa, lakini pia serikali inahakikisha kwamba mambo ya maendeleo kwenye mkoa wa Mwanza pia yanaendelea kufanyika. Lakini zaidi ya hapo, serikali imeendelea na dhamira yake ya kuliimarisha jiji la Mwanza. Tunataka jiji hili liwe moja kati ya majiji yanayotegemewa kwenye ukanda huu wa maziwa makuu, liwe jiji la kibiashara, lakini jiji la kiuchumi kwa nchi yetu. Serikali hapa Mwanza imeleta shilingi bilioni 15.2, tumeleta shilingi bilioni 8.3 kwa ajili ya kujenga hospitali tatu za wilaya. Ujenzi huu unafanyika Sengerema, Kwimba na Misungwi, lakini pia tunamalizia hospitali mbili za wilaya, tunamalizia kule Buchosa na Ilemela. Pia tunajenga vituo vya afya vitano na tunajenga zahanati 21, lakini pia tunakarabati na kujenga vituo vya huduma takriban 48. Tumeleta pia shilingi bilioni 6.4. Hizi sasa ni kwa ajili ya kununua dawa. Tunafahamu pia serikali inataka sana kuimarisha upatikanaji wa dawa. Kwenye sekta ya elimu hali kadhalika serikali hapa Mwanza imeleta shilingi bilioni 38.7 ambazo zimekwenda kwenye miundombinu ya shule za msingi, tumepeleka kama bilioni 11, kwenye elimu bila malipo kama bilioni 8 zimetolewa kwa miezi 6, lakini pia tunatarajia kuleta shilingi zingine bilioni 19.7 kutoka kwenye mpango wa fedha zinazotokana na mpango ule wa ustawi wa jamii ambazo tumezipata kutoka IMF. Tunatarajia kujenga hapa Mwanza madarasa 985 kiasi hicho. Maana yake mnafahamu kwenye ule mpango nchi nzima tunakwenda kujenga madarasa 15,000. Kwa hiyo hapa Mwanza yatapatikana madarasa 985 kwa ajili ya watoto wetu watakaoanza kidato cha kwanza wasipate adha ya mahali pa kukaa. Lakini kwenye miundombinu tumeleta pia fedha nyingi ambazo zinaendelea kufanya kazi kwa ajili ya TARURA na TANROADS. Tumeleta fedha nyingi pia kwenye usambazaji wa umeme REA, ambapo kama shilingi bilioni 42.6. Tumeleta fedha kwa ajili ya miradi ya maji kama bilioni 20 kwenye miezi 6 hii, lakini pia kwenye awamu ya tatu ya TASAF, ule mfuko wa maendeleo ya jamii kwa ajili ya kusaidia kaya masikini, tumeleta kama shilingi bilioni 5.6. Ndugu zangu, nazitaja hizi kuonesha kwamba Mwanza wakati inachangia kwenye pato la taifa, lakini pia serikali inahakikisha kwamba mambo ya maendeleo kwenye mkoa wa Mwanza pia yanaendelea kufanyika. Lakini zaidi ya hapo, serikali imeendelea na dhamira yake ya kuliimarisha jiji la Mwanza. Tunataka jiji hili liwe moja kati ya majiji yanayotegemewa kwenye ukanda huu wa maziwa makuu, liwe jiji la kibiashara, lakini jiji la kiuchumi kwa nchi yetu.